Na mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV, kama ni mara ya kwanza basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama kengele, utakuwa umetisha ile mbaya. E bwana, kama kawaida Jikubali TV tunakuletea kipindi bora kabisa kwa sasa hapa mjini, kipindi cha Jikubali Update ambacho kinakuletea uchambuzi lakini na update mbalimbali ambazo zinatokea za ndani na nje ya nchi zinahusiana na masuala ya siasa pamoja na burudani. Na kipindi hichi bwana nakusogezea mimi hapa A to the M nikiwa sambamba na mtu mzima fundi kabisa wa uchambuaji anajulikana kwa jina la
Mimi hapa Officer Tinginya Fashion ya Miela blandi kubwa Soge Toto kutoka ndani ya ofisi za Jikubali TV katika kipindi cha kupendwa kabisa cha Jikubali Update.
Tinginya bana, mambo vipi?
Hey bwana, kama kawaida kwema.
Kwema kabisa, harakati vipi?
Naona jiji lina vugu vugu, jiji lina moto kweli kweli.
Hatari kabisa, mambo ni mengi, muda ni mchache.
Yes.
E bwana Tinginya bana, nadhani siku zilizo ni
Umetuandalia nini katika Jikubali Update leo? Chakula cha ubongo.
bwana, mambo ni mengi bwana, mambo ni mengi. Wewe la msingi tu mwanangu, wasikiliza tu mwanangu.
Okay. Yes.
Vitu vinakuja, yani vitu ni vya moto.
Yeah.
Yaani mpaka kichwa kinauma.
Moto kweli kweli. Okay.
Nadhani bwana Tinginya, nadhani wiki iliyopita au siku mbili zilizopita tunafahamu bwana mtu mzima Nay alitoa mzigo wake.
Yes. Ndio. Amkeni.
Ehe, mzigo unajulikana kwa jina la Amkeni.
Okay.
Umeona bwana? Na tunafahamu bwana mara baada ya kutoa hiyo ngoma, mambo mengi sana yametokea kwa mtu mzima Nay, ikiwemo sambamba na kuitwa Basata.
Yes. Yeah. Yeah.
Umeona bwana, lakini pia akakanwa na mtu mzima Roma, sababu alisema kwenye ngoma yake ile kuna baadhi ya mistari alipewa na nani?
Okay. Yes.
Na Roma, lakini na baadaye Roma naye akafanyaje?
Na mtu mzima Roma, okay. Akamkataa.
Akamkataa. Umeona bwana? Kwa hiyo hii ngoma bwana, mambo ni mengi.
Yes.
Sasa leo nakuletea kitu ambacho nacho pia kimeendelea kutrendi.
Okay.
Umeona bwana, mjini.
Mjini.
Umeona bwana, na hii inamuhusu mtu mzima Chawa Blue, Chawa wa Blue.
Yes.
Nazungumzia
Ah, huyo si mwingine ni Mwijaku.
huyo Chawa huyu bwana.
Yes, hawana mabao, hawana dogo hao.
Huyu ni Chawa.
Yes.
Anaitwa Mwijaku. Bwana Mwijaku bwana, mara baada ya mtu mzima Nay wa Mitego kutoa ngoma.
Yes. Okay.
Umeona bwana, Mwijaku na yeye pia ni mmoja wa watu ambao walifikiwa na hiyo ngoma akaisikiliza.
Yes. Kaja na nini sasa?
Sasa mara baada ya kuisikiliza sasa anasema kwambaje, Nay wa Mitego, nimesikiliza wimbo wako, naomba nikuambie kwa sasa umetangaza vita rasmi na mimi.
Yeah. Okay. Yes. Yeah, okay. Okay.
Nilishasema atakaye mchokonoa au kumdhihaki Dr. Samia
Yes. Okay.
atadili na mimi moja kwa moja, directly.
Okay. Full stop.
Sio,
Okay. Full stop.
hapo aliposti kwenye picha akimweka Nay, lakini kwenye hiyo picha kuna hayo maneno.
Yeah. Okay.
Umeona bwana? Lakini sasa kwenye caption
Chini.
mwamba anaendelea anasemaje?
Yes.
Natoa siku mbili tu naweza kufanya kitu dunia ikashangaa.
Okay. Yeah.
Sio, umenielewa?
Okay.
Anaweza kufanya kitu dunia ikashangaa.
Dunia akashangaa.
Anamwambiaje?
Okay.
Chagua mawili. Kaishushe ule wimbo wako YouTube au ni ushangazi ulimwengu.
Okay. Okay.
Anaposema kaushushe na maana akaufute YouTube.
Akaufute. Okay. Yes.
Kwanza kabla tujaendelea mbele, hii situation wewe umeipokeaje na unaizungumziaje kwa haraka haraka?
Okay. Kama tulivyozungumza na tunavyoendelea kuzungumza, wao ni wasanii katika industry ya muziki na huyo ni Nay wa Mitego ameachia kibao chake cha Amkeni na wengi wamevipokea kwa namna tofauti tofauti. Watu wengine wamepokea kwa kufurahia, kuna wengine walipokea kwa kufanyaje? Kwa ukandia. Mtu kama Mwijaku tunajua ni chawa. Yes, ina tunajua ni chawa mtu fulani fulani fulani, lakini hapo hatuwezi tukasema ni chawa Mama Samia. Yeye mwenyewe binafsi wimbo alivyopokea kama tunavyojua ni ameupokea kwa makasiriko kutokana na majibu ambayo amefanyaje, ameyatoa hapo kuhusiana na muziki na kuhusisha Nay wa Mitego. Kwa kauli ambayo ameiongea ni kauli mzito. Ni kauli mzito ambayo umeitoa from nowhere tu kwenye mitandao ya kijamii, alafu ambao umeiposti na yenye ushahidi kwamba umetangaza ubaya, na mimi binafsi sijajua sababu ambayo imemsukuma mpaka kuandika kitu kama hicho kwenye akaunti zake za Instagram.
Kipi ambacho kimemsukuma au sababu gani ambayo ilompelekea mpaka kutoa ujumbe.
Na sababu ambayo kwa haraka haraka tu hapa, kwa sababu ambayo imemsukuma, kwa sababu yeye ni chawa wa mama.
Yes.
Nakumbuka kuna kipindi fulani alishawahi kutambulishwa kwamba yeye ndio mwenyekiti wa chawa mkoa wa Dar es Salaam.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo akasema kwamba atakayemvaa mama na yeye atafanyaje?
Yes. Yeah. Yes.
Anamvaa.
Okay. Sasa sijajua kwamba akisema chawa mama alafu yeye ndo akasema mimi kwamba atamvaa mama, mimi nitaenda kudili naye kwamba nani, kwamba yeye from nowhere tu kwamba Nay wa Mitego alichokifanya ni kosa kubwa sana kumzungumzia nani? Kumzungumzia mama. Tukizungumzia kwa kauli ambayo ameitoa ni kauli mzito, ni kauli ambayo inafikirika. Inafikirika kwa haraka haraka kwa sababu ni kauli ambayo ina maana kamaanisha kwelikweli, na hapo juu alivyoandika chini tena kaendelea kutoa kwamba nakupa siku mbili, mawili, ushushe wimbo wako au nikufanye kitu ambayo dunia ishangae. Kuna kitu ambayo from nowhere vinaweza zikatokea tu, labda yeye anaweza akazungumza kutokana na uchawa wake ambao kwamba tunavyotambua, alafu then baadaye kaja kutokea kitu kingine, afu akaonekana yeye ndo mtu anafanya nini, anafanya tukio then.
Sasa bana, maana baada ya mtu mzima Mwijaku kuposti hiyo posti yake bana, kwenye uwanja wa comment sasa kuna watu wamekomenti wengi sana.
Yes. Yes.
Komenti zinafika zaidi ya 4000.
Yes.
Kuna mmoja anasema kwamba mkwala kama mkwala. Unafikiri huyu ni mkwala au kuna kitu ambacho atakifanya kweli?
Yes. Hatuwezi kujua kati ya mawili kati ya hapo kwamba unaweza kwa Mkwala kama tunavyojua ni mtu ambaye ana trend sana kutokana na uchawa anazungumza, au huenda yuko serious kwa kile anachokizungumza. Tunaweza tukapata majibu baada ya siku mbili, lakini binafsi mimi kuja kunizungumzia ninaweza nikakwambia ni ukwala kutokana na mtu ambaye anazungumza maneno mengi, si hayo tu ambayo amezungumza katika Instagram yake kuhusisha watu ambao tofauti tofauti ambao wanashindana nao kwenye na kazi yake ya uchawa.
Okay.
Yes.
Sasa bana mtu mzima Mwijaku sasa kuposti hiyo na kama hiyo ilivyotokea, na mtu mzima naye bwana na yeye akabidi asikae kimya.
Yes. Okay. Yeah.
Umeona bwana, mtu mzima naye akabidi afanyaje?
Okay. Naye akaona bora ni mjibu sasa. Okay.
Hilo swala kulizunguka nalo kimya ni swala ambalo haliwezekani.
Sio vizuri. Wanasilifumbie macho. Okay.
Bwana, sasa mtu mzima Nay wa Mitego naye akawa ameposti akisema kwamba Mwijaku angekuwa mwanaume mwenzangu
Okay. Okay.
ningekuwa na cha kumjibu juu ya posti yake ya jana juu yangu na wimbo wangu, kwa sababu sio mwanaume mwenzangu nampuuzia, kozi mwiko wangu mkubwa ni kubishana na mwanamke, tena mwanamke mwenye tabia za kichangudoa.
Okay. Yes. Okay.
Haya ndio maneno ya mtu mzima Nay wa Mitego, rais wa kitaa.
Nay wa Mitego, rais wa kitaa.
Kwanza hiyo komenti yake au majibu yake wewe umeyapokeaje?
Majibu huyu yameenda majibu binafsi yameenda sawa na kile ambacho alichokiandika Mwijaku kama mtu fulani ambaye amecomment na kutegemea majibu ambayo tofauti kwa mtu kama Nay wa Mitego. Ni mtu ambaye anatoa challenge sana kwa watu wengine tofauti tofauti ambao wanaimba music na watu wengine ambao wanafanya kazi zao binafsi. Yeye mwenyewe huwa akizingua, yeye anakusema na anakuchana kweli. Watu wengine wote wanafanyaje? Wanaona Mwijaku amekuja na ametoa kauli mzito. Then watu wangetegemea kwamba kwa mtu kama Nay wa Mitego angesema labda kitu ulichoniambia mimi, labda angeenda kumshtaki katika ofisi labda za serikali za mitaa, labda kituo cha polisi na sehemu zingine, ili kujengea balance kwa kile ambacho alichokiongea. Lakini yeye kwake alichokizungumza Mwijaku kama mtoto mdogo tukatoka nje kapiga kelele kwa majibu ambayo afanyaje alomjibu kwamba mtu ambaye hana wasiwasi, ana hofu na kile alichokizungumza Mwijaku, ana shida na kwamba hawazi na afikirii chochote kibaya ambacho kinaweza kikamkuta, kama alivyozungumza Mwijaku kwamba anajiamini kwa asilimia 100%, anaamia kwa mia kwa kile ambacho alichokizungumza kwamba ni mtu fulani ambaye hawazi kwa kile ambacho alichokizungumza Mwijaku. Tunachukulia ni uchawa tu ambao ulozungumzwa kama tulivyozungumza hapa studio hapa awali.
Okay, tunafahamu bwana, wasanii wanafanya kazi, umeona bwana, zinatembea, lakini pia tunaona hao machawa ambao wanakuja wanaingilia kazi za wasanii.
Yes. Okay.
Umeona bwana, msanii katoa hivi, chawa anakuja naye anasema hivi.
Yes.
Umeona bwana, nadhani uwepo wa machawa kwenye industry ya music nchini inaleta afya yoyote kwenye tasnia yetu ya music?
Wasanii na machawa kwenye industry ya muziki imeonyesha chachu kutokana na nini? Kwamba kila mtu ana chawa wake ambaye ana uwezo wa kumpush. Anampush vipi? Anaweka attention kwa mashabiki kwamba chawa ni mtu fulani ambaye anapokea kitu ambacho kinachotoka kutoka kwa msanii wake au mtu wake wa karibu. Yeye anakiweka attention kwamba kabla hakijafikia binafsi nyie ambaye mnafuatilia, yeye kashakiweka kwenye wakati wa pressure sana kwa wale ambao wanataka kupokea. Ni sababu moja hapo ambao watu watakaa tayari Kwa ajili ya kufuatilia. Mimi huwa napenda kuzungumza kwamba napenda kutolea mifano mingi sasa kwenye music kwenda kwenye mpira. Tukizungumzia kwenye burudani ya mpira, tunazungumzia kama wasemaji sasa wa timu binafsi ambao wakitaka kufanya jambo lao lazima waweke nani, kwamba wanasema lazima waweke pressure kwanza kwamba kuna kitu fulani ambacho kinakuja ni kikubwa kweli kweli, lazima mashabiki watakaa na tempa tu kwamba watakuwa na attention kwamba kitu gani ambacho kinachokuja kutokana na klabu yetu, alafu then kinaweza katoka kitu cha kawaida tu, ili mradi tu watu wafuatilie na wapende. Na chawa ni sababu na tija kwa wasanii wa Bongo Flava kuwaweka happy tu kwa mashabiki zao.
Okay, tunafahamu bwana kwamba kwenye mitandao ya kijamii hasa kipindi cha digital platforms, kwenye YouTube, Facebook, TikTok, pamoja na maybe Instagram.
Yes. Okay. Yes. Yes. Yeah.
Mtu ukimzungumzia vibaya, ukimzungumzia vizuri, yani yote unampeleka mjini, unamtengenezea jina.
Yes. Yes.
Unafikiri hichi kitendo alichokifanya Mwijaku kwa Nay wa Mitego, unafikiri kwa moja ama nyingine sio ndo anachangia kufanya ngoma ya Nay wa Mitego kuwa kubwa?
Yes. Yes, tempa na sababu ambazo zinaweza kumpelekea mtu mziki wake kukua zaidi au mitandao yake kijamii kukua zaidi, kimoja hapo ni iko kwamba unaweza kumsema mtu vibaya hapo and then akawa amepanda juu sana kutokana na kile ambacho wewe umekizungumza. Kwa Mwijaku amezungumza hicho kwake, lazima watu wengi watafuatilia, mwenyewe binafsi atanufaika. Kwa wale ambao watu hawajui, wamesikia tu kwa mtu binafsi, labda Mwijaku akazungumza hivi, lazima watu wataingia kwenye Instagram yake, watafungua Insta story yake, kipi alichokiandika, watu wengi watafuatilia. Atapata mashabiki tofauti tofauti, and then Nay wa Mitego ataenda kule atamwangalia. Alafu cha pili, Nay wa Mitego naye atanufaika kwa kile ambacho alichokizungumza Mwijaku, watu lazima watakuwa na attention, naye atajibu nini, and then akiandika tu watu wengi watamfuatilia, watajua kipi alichokiandika, watafuatilia, wanaona kipi gani amechokiandika, na watu wakapata majibu kwa Nay wa Mitego. Kwa hapo inakuwa ni maneno juu ya maneno, lakini maneno ambayo yenye faida, kwa sababu wanatumia mitandao ya kijamii, sio sehemu labda ameenda online TV wakazungumza kwa kumfadisha mtu. Wanatumia katika mitandao ya kijamii wenyewe binafsi, ni ujanja moja wapo. Sijui njia gani ambayo wana kwa ajili ya kujikuza wenyewe binafsi.
Okay, bwana mpenzi mtazamaji, kama ni mara ya kwanza kujiunga nasi basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama ya kengele, utakuwa umefanya poa ile mbaya, kwa sababu itakurahisishia wewe kupata kila tunachokiposti kupitia kwenye YouTube channel yetu.
Yes. Yes. Hapa.
Lakini pia usisahau kwenda kule kwenye mjini Facebook, pia hizi videos utakutana nazo.
Yes. Yes.
Kwenye chambuzi huu ulikuwa nami A to the M nikiwa pamoja na
Sambamba offset nginya version ya Miela blandi kubwa sio kitoto. Mwisho wa kipindi ndio mwendelezo wa vipindi vingine. Bye bye.